Wakristo, hallelujah. I said hallelujah. Sasa usinisikize kama mtu ambaye anataka kukuhubiria, kwa sababu kama nilivyokuambia sio intention yangu leo. Leo sio intention yangu, leo sio kukufundisha sana. Nataka tu tuweke madai fulani ya kudai pesa yako irudi kwenye mikono yako. Did you hear what I said? Kwa ninautarajia mkao wa watu ambao wanataka kudai. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Sema na mimi, where is my money? Praise the Lord. Kuna sababu nyingi kwa nini adui anawinda mafanikio ya watu wa Mungu. Ziko nyingi. Mojawapo, adui hataki wana wa Mungu wawe na pesa, kwa sababu pesa ni namna mojawapo ya kumwabudu Mungu. Kutoa pesa ni namna mojawapo ya kumwabudu Mungu. Unaweza kumwabudu Mungu kwa pesa zako. Kwa adui kukunyima kitu cha kutoa ni kukunyima namna mojawapo ya kumwabudu Mungu. Did you hear that? Now, why is that important? Kwa sababu tangu mwanzo shauku ya adui ni yeye kuabudiwa. Kwa katika vitu ambavyo anashindana navyo kwenye maisha ya Wakristo ni ibada yao. Angependa imuelekee yeye. So ibada yoyote inayomwelekea Mungu wa kweli inauvuruga moyo wa adui. Kama kuna ushindani wowote leo kati ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza, ni kwa sababu Mungu anataka watu wamwabudu. Anasema anawatafuta waabuduo halisi wamwabudu yeye. Si ndio watu wa Mungu? Adui anatafuta watu wamwabudu. Ndio maana alipokutana na Bwana Yesu akamwambia nisujudie mimi. Kama hilo ni jaribu ambalo alilipeleka kwa adui. Na wewe unajua yale majaribu ambayo Bwana Yesu aliyapata pale yalikuwa ni jumla, ni summary ya majaribu mengi ambayo wote leo tunakutana nayo duniani. Si ndio watu wa Mungu? Whatever it is ambacho unajaribiwa nacho leo kiko katikati ya yale majaribu matatu. Kuna namna unaweza ukakitrace back kwenye yale majaribu matatu ambayo Bwana alijaribiwa nayo. So he says worship me. Adui anatafuta worship, anatafuta ibada. Na unafahamu sijawahi kuona roho yoyote inaabudiwa bila sadaka. Roho yoyote ambayo inapokea ibada huwa inapokea sadaka. Whether ni Mungu, whether ni shetani, whether ni miungu, hakuna roho inayoabudiwa bila sadaka. So part of the reason adui akishindwa kukuzuia usiokoke, akishindwa kukuua, atakuacha uendelee kuweko. Lakini atatamani sana usiwe na mali mikononi mwako, kwa sababu mali ni namna mojawapo ambayo sisi tunamwabudu Mungu kupitia hiyo. Nyie watoto wa Mungu mnanisikia? Sema na mimi, utoaji ni ibada. Sema sadaka ni ibada. That is why unahitaji kuweka heshima katika sadaka yako. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yako ni ibada yako. You worship God with your offering. Sikia mtu wa Mungu, hii habari ya utapata nini kutokea kwenye kutoa sio jambo la kwanza. Kwa sababu every time tunapotoa tunawaza tutavuna nini kutoka kwenye utoaji wetu. It is not the first thing. Yes, kuna mavuno kwenye sadaka tunazotoa, kuna baraka tunaziactivate kupitia utoaji. Lakini sababu ya kwanza kwa nini tunamwabudu Mungu, kwa nini tunamtolea Mungu, ni kwa sababu sadaka zetu ni ibada zetu. Anasema Yohana sura ya 4, si ndio? Mstari wa 24 pasi na shaka. Anasema anawatafuta waabuduo halisi wamwabudu. Kwa namna gani? Katika roho na kweli. Namna mojawapo ya kumwabudu Mungu kwa kupitia roho yako ni kwa utoaji wa sadaka zako. Kwa sababu kumbuka maandiko yanasema ilipo hazina ya mtu, bado nawatafuta mko mbali sana. Iliko hazina ya mtu ndipo na nini? Moyo wake ulipo, roho yake ilipo. So anataka tumwabudu katika roho, na namna mojawapo ya kuzielekeza roho zetu kwa Mungu wetu ni kupitia sadaka zetu. Are you hearing what I'm saying? Ilipo hazina ya mtu ndipo ilipo roho yake. Na Mungu anataka ibada ambayo inatoka kwa roho yako. So namna mojawapo ya kuifanya roho yako imwabudu Mungu ni kupitia nini? Sadaka zako. Are you getting what I'm saying? So every time unapofika wakati wa sadaka, kama ni kanisani, ama ni kusaidia wajane, ama ni kusaidia yatima, ama ni kusaidia mtu fulani, whatever you do. Ndio maana niliwaambia usitoe pesa kama pesa, itoe pesa kama sadaka. Do you remember that thing niliwafundisha? Hata kama unamsaidia mtu, usiseme huu ni msaada wangu kwako. Usiseme tu hii ni zawadi yangu kwako. No. Ifanye ile kuwa ni ibada yako kwa Mungu. Kwa unakuwa umefanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Umemwabudu Mungu kwa kupitia hiyo pesa, lakini pia umemsaidia mtu. You getting what I'm saying? Now, Genesis, Exodus 10. Kutoka sura ya 10. Yes, that one. Let's read that one quickly.
Biblia inasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
Biblia inasema
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Are you seeing that? Pause for a minute, tutaendelea kusoma. Anasema Farao anaruhusu Israeli waondoke na kila kitu wakamwabudu Mungu isipokuwa mali zao. He doesn't mind you going worshiping God. Nenda, unataka kumwabudu Mungu, nenda. Lakini anazuia wasiondoke na pesa. Anasema mali zenu mziache, kondoo wenu muache. Na Musa akakataa kwamba hawataacha kitu nyuma. Na sababu pekee aliyotoa ni moja. Mstari unaofuata 25. Akasema 25, Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu. Sema utupe mikononi mwetu. Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu. Sema ni lazima utupe mikononi mwetu. Sema tena ni lazima utupe mikononi mwetu. Sema tena ni lazima utupe mikononi mwetu. Sema kila kilichoshikwa na adui yangu, kila kilichozuiwa na adui yangu, lazima kitiwe mikononi mwangu leo katika jina la Yesu. Lazima kitiwe mikononi mwangu leo katika jina la Yesu. Kila kilichozuiliwa, kilichocheleweshwa, lazima kirudishwe katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema utupe mikononi mwetu leo na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasaulia nyuma hata unyayo ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa. Sikia maneno ya Musa, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho itatupasa kumtumikia Bwana. Are you seeing that? Anasema tutaondoka na kila kitu kwa sababu hatujui tukifika huko mbele Mungu atataka tumtumikie kwa kupitia vitu gani tulivyo navyo. Kwa tunatakiwa tuondoke na kitu. Watu wa Mungu, Musa anakupa sababu kwa nini wewe lazima ufanikiwe. Are you getting what I'm saying? Are you seeing this from the Bible? Musa anasema sababu kwa nini lazima kuwe na utele mikononi mwako ni ili Mungu akitokea kudai chochote uweze kumpa kwa sababu unacho. Kanisa, hallelujah. So part of the reason lazima uchukie umaskini, lazima uchukie kutokuwa navyo, lazima uchukie kupungukiwa, ni ule moyo wa kufikiri hivi, kwa nini nisiwe navyo? Mungu akitokea kuvidai nitamtumikia na nini? Oh God, siku ukitaka watu wa kukupa dola milioni 100 katika hili taifa kwa ajili ya utumishi wako, niweko mimi, nipatikane mimi. Siku ukitaka watu wa kukujengea makanisa 500, nipatikane mimi. Siku ukitaka watu wa kufanya miradi mikubwa ya kifalme, nipatikane mimi. Baba, nipe mimi ninachokihitaji. Give me what I need. Musa akasema hatutaacha, lazima tuwe na kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kudai tumtumikie kupitia vitu vyetu. Kanisa la Bwana, haleluya. Mungu akujaze na mema unayoyahitaji. Ninageuza hayo maombi, sio mema unayoyahitaji. Mungu akujaze na mema atakayoyahitaji. You didn't hear that. Musa anasema hivi, Mungu anaweza akadai kutoka kwetu tumtolee vitu fulani. Chochote ambacho Mungu atakuja kukihitaji baadaye kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kanisa lako, akiweke ndani yako katika jina la Yesu. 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 Taifa hili halitasaidiwa na wageni, litasaidiwa na wewe. Litasaidiwa na wewe. Litasaidiwa na wewe. Mahali pengine anasema mtakopesha mataifa. Maanake Mungu anaweza kumfanya mtu kuwa na nguvu ya kulikopesha taifa. Ninaomba Mungu akupe nguvu wewe ya kulikopesha taifa lako. Taifa linaweza kuomba msaada kwa mtu. Taifa linaweza kufadhiliwa na mtu. Watu wa Mungu, kuna mifano ya hivyo kwenye Biblia na kuna mifano ya hivyo zamani zetu hizi. Kuna watu wanakopesha mataifa. Ninaomba uwe ni wewe katika jina la Bwana. Ninaomba uwe ni wewe katika jina la Bwana. Ninaomba uwe ni wewe katika jina la Bwana. Akupe atakachokihitaji baadaye. In the name of Jesus. Please be seated. I want to show you something. So Musa anasema hatutaacha chochote. Why? Who knows Mungu atataka nini? Imagine this is the mentality ya mwana wa Mungu. I must have it all. Lazima niwe na fedha, lazima niwe na mali, lazima niwe na utajiri. Why? We don't know Mungu atataka nini tumwabudu kupitia hicho. Na hatutaki atake alafu tukutwe hatuna. Now, this is the danger of it. You need to get this.
I said this many years back na ulinikumbusha wakati fulani uliopita. Check this, check this. Kwa mujibu wa kalenda ya Mungu. Kwa mujibu wa kalenda ya Mungu, kuna mahali wewe sasa hivi kwa mujibu wa kalenda ya Mungu ulitakiwa kuwa umefika. Ulitakiwa kuwa umefika. So mbinguni wanapokuangalia, you need to understand this. This one, don't miss this one. Hallelujah. Kwenye kalenda ya Mungu, by now you should be somewhere. Unatakiwa kuwa na nguvu fulani kiroho, nguvu fulani kifedha, nguvu fulani kiushawishi. So sio ajabu Mungu akaja kwako sasa hivi kukudai vitu ambavyo wewe unaona hauna, lakini yeye akikuangalia kwa mujibu wa kalenda yake ulitakiwa kuwa navyo. Kwa hata sema hauna, kwa sababu yeye anapokuangalia katika roho kwenye kalenda yake ulipaswa kuwa mahali ambapo tayari unavyo. This is why sio sawa kuchelewa kutembea na Mungu. You should do all you know kukimbizana na kalenda za Mungu, ili atakapotokea, wakati atakapotokea kudai atakachodai asikikose kwako, kiwe tayari kipo. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? By now utumishi wako, huduma yako ilitakiwa kuwa na capacity fulani ya kuinfluence maisha ya watu. So hata kama haujafikia pale, Mungu haimshangazi na sio kazi yeye kumleta mtu ambaye kuhudumiwa na, anamleta mtu kuhudumiwa na wewe sio kwa mahali ulipo sahihi, ila kwa kalenda ya ulipaswa kuwa wapi. That is why tunaletewa vimeo ambavyo hatuwezi kuvitibu kwa nje. Kimeo kinakuja ni kikubwa kuliko wewe, and you wonder, what am I going to do? You are late, umechelewa kwenye kalenda, ulitakiwa kuwa huko somewhere. Ninaomba Mungu akupe grace ya kucatch up na kalenda yako. Ninaomba Mungu akupe grace ya kucatch up na kalenda yako. Akupe grace ya kucatch up na kalenda yako. Akupe grace ya kucatch up na kalenda yako. Ulipotakiwa kuwa uingie, ulichotakiwa kuwa nacho ukipokee, ulichotakiwa kumiliki ukimiliki, katika jina la Yesu. Ingia kwenye kalenda yako. Watu wa Mungu, haleluya. I said haleluya. Tumepewa watumishi wa Mungu kuyasukuma maisha ya watu kupitia maneno yetu. Tumepewa watumishi wa Mungu kuyasukuma maisha ya watu wa Mungu kupitia maneno yetu. Ninayasukuma maisha yako kwa jina la Yesu. Kalenda ya Bwana ulipochelewa, ukave hiyo space kwa jina la Yesu. Ukave katika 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 jina la Yesu. Cover in the name of Jesus. Hallelujah. Ulipochelewa Bwana akupe kasi. Ulipochelewa Bwana akupe kasi. Ulipochelewa Bwana akupe kasi. Ulipochelewa Bwana akupe kasi. Sema, e Bwana, harakisha njia yangu. E Bwana, harakisha njia yangu. E Bwana, harakisha njia yangu. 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 Omba kwa dakika moja, mwambie Baba, give me grace to catch up with the calendar, to catch up with the calendar, to catch up with the calendar. Pray, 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 pray.
Riama yeke rabosa. Bwana harakisha njia yangu, riama yeke rabosa. Bwana nipe neema, nipe kasi Bwana, nipe kasi ya kiungu Bwana, nipe kasi ya kiungu Bwana, nipe kasi ya kiungu. Sio sawa mimi kuchelewa kwenye kalenda yako. Raboshe kema kana rabosa riama yeke rabosa. Bwana ifanye wepesi njia yangu, irahisishe Bwana. Nipe kasi Bwana ya kiungu kwenye utumishi wangu, nipe kasi Bwana ya kiungu kwenye huduma yangu, nipe kasi ya kiungu Bwana kwenye uchumi wangu. Bwana niongezee kasi Bwana, nipe kasi Bwana, nipe kasi Bwana, nipe kasi. Raboshe kema kana rabosa riama yeke rabosi ama
Where is my money? Where is my money? Where is my money? Where is my money? Kila pesa niliyoikosa mikononi mwangu leo kwa kuchelewa kalenda ya Mungu, ninapokea neema ya kujipanga upya. Ninapokea neema ya kujipanga upya, kukimbizana na kalenda ya Bwana. Ninaingia nilipopaswa kuingia, ninachukua nilichopaswa kuwa nacho, ninamiliki miliki zangu kwa jina la Bwana Yesu. Where is my money? Where is my money? Katika jina la Yesu. Please be seated. I want to show you something. We keep on praying. Leo tutaomba na kuomba, tutaomba na kuongea, tutaomba na kuongea just quickly. So number one, your worship. Your money is your worship. You worship God kwa mali zako. Sema amen. You worship God kwa mali zako. Sema amen. I said sema amen.
Do you remember Isaac akamuuliza babake, akasema hivi, we are going to worship. Where is the thing? Are you getting that? Alisema tunaenda, kwa sababu kumbuka Ibrahim alisema hivi, akawaambia vijana wake akasema tusubirini hapa tukamwabudu Mungu. So swala lilikuwa ni nini? Ibada. Sema ibada. Na Isaka kwa sababu alifunzwa habari za ibada, anamuuliza babake, tutaendaje kumwabudu Mungu bila sadaka? So we don't worship bila sadaka. Now, kwenye Agano Jipya sadaka sio hela peke yake. You understand that, si ndio? It is a lot. It is a lot. Lakini haiwezi kuwa ibada kama haina sadaka. Did you get that? Number two, why the enemy is after your money? Kwa sababu your money is your deliverance. Your money is what? Your money is your deliverance. Pesa yako ni chombo cha ukombozi wako. Sasa ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 3, Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 kuelekea 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 26 na 27. Then Samueli wa kwanza. Is it Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 21? Somebody give me that. Nataka kuhakiki. I don't remember kama ni Samueli wa pili sura ya kwanza 21 anasemaje? Sema my money is my deliverance. 2:21 anasemaje?
Enyi milima ya Gilboa,
Enyi milima Gilboa,
visiwepo juu yenu
lisiweko juu yenu
umande wala mvua
umande wala mvua
wala mashamba ya matoleo,
wala mashamba ya matoleo,
maana ndipo ilipotupwa kwa aibu
maana ndipo lipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa, ngao yake Sauli, pasipo kutiwa mafuta.
ngao ya shujaa, ngao yake Sauli, pasipo kutiwa mafuta.
Wow. If we have time tutaongelea habari za ngao ya Sauli na kwa nini lazima ngao yako itiwe mafuta. Now, this man David anailani milima ya Gilboa. See, anailani anasema isinyeshe mvua juu yako. That is strange. That is why, sikia mtu wa Mungu, sikia. Aliyemwambia Daudi ailani hii milima ni nani? Ni Mungu. We are not, hakuagizwa na Mungu. Maandiko hayatuoneshi Daudi aliagizwa na Mungu. Maanake Daudi alikasirishwa na kilichotokea, akaamua kuilani milima. You should learn to respect your words. Jifunze kuyaheshimu maneno yako. Yaani kuna mtu aliwahi tu kukasirika, akaamua kuilani milima. Na mpaka kesho wanasema mvua hainyeshi kule. Years later, maneno ya mtu yameshikilia mvua, yamezuia mvua zisinyeshe maeneo. Why? Sio kwa sababu aliagizwa na Bwana, aliikasirikia tu hiyo milima. Wewe hauna eneo kukasirisha. Hakuna milima inakukasirisha. Learn to curse the mountains. Jifunze kuilani milima. Don't take it lightly. There is an anointing. Kuna upako kwenye kinywa chako. Ukilaani vinalaanika, mtu wa Mungu. Ukitia uhai vinatiwa uhai. This guy aliamua kusema hakutakuwa na mvua kwenye hii milima. Mvua ikasikia, ardhi ikasikia, kila kitu kikasikia. Thousands of years later, neno lake linaishi. Now, I want you to consider the following. Huyu mtu amezuia mvua isinyeshe kwa maneno yake, lakini pia anasema yasiweko mashamba ya nini? Watch that. Yasiweko mashamba ya nini? Ya matoleo. Yaani hakulaani tu milima, alafu akusema yasiweko mazao. Alisema yasiweko mashamba ya matoleo. Wewe nisikilize kwa jina la Bwana, this is important. Adui akifanikiwa kumlaani mtu au kumharibu mtu kama Daudi alivyoiharibu milima ya Gilboa, tumaini la huyu mtu linakuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa sababu Daudi amelaani mvua isinyeshe, alafu pia anasema sio tu kwamba yasiweko mazao, anasema yasiweko mazao ya matoleo. Sio kila mazao ni mazao ya matoleo. Anaposema mazao ya matoleo, maana yake mazao ambayo kutokea kwenye hayo sadaka itapatikana. Sio kila mazao ni mazao ya matoleo. Kuna aina ya mazao ambayo ilikuwa inadaiwa, hiyo ndio itumike kama nini? Sadaka. So huyu mtu wa Mungu anapoilani hii milima, hasemi tu kusiwe na mimea, hasemi tu kusiwe na mazao, anasema kusiwe na mazao ya matoleo. Kwa maana yake ameipiga hili eneo na amelinyima uwezo wa kuwa na sadaka.
Are you getting what I'm saying? Why? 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 Kwa sababu wakilaaniwa alafu wakawa na mazao ya sadaka, wanaweza kutumia sadaka zao kumlingana Mungu, wakatengua laana ambayo wameachiliwa. So ili kuwaleta mahali ambapo hawatakuwa na kitu wanaweza wakafanya, kwa sababu kama baadaye wakitaka kufanya jitihada za kuivunja hiyo laana, watatakiwa waambatanishe na sadaka, maombi yao waambatanishe na sadaka. You're not flowing. You're not flowing. Hallelujah. Watatakiwa waambatanishe na nini? Kwa wamewanyima uwezo wa kutoa. Adui akikunyima uwezo wa kutoa, usifurahie umaskini, mtu wa Mungu. Yaani mmoja kati ya sababu lazima uchukie umaskini kwa nguvu zako zote, uchukie hali ya kutokuwa na pesa na mali, ni kwa sababu hizi ninazokuambia. Kuna vimeo kwenye maisha yako, ili uvibetue unahitaji sadaka. I should go somewhere and preach. Sijui ni wapi. Sijui ama mnafikiria sana au hamnielewi kabisa. Praise the Lord. I said praise the Lord. Kuna vitu moyo wako unakwambia ulitakiwa mtolee Mungu sadaka kwenye hili jambo. You're praying, uko kwenye maombi. Baba, una pray. Alafu Mungu anakwambia hivi, to settle this matter. Unasikia moyoni mwako ulitakiwa utoe sadaka, lakini hauna hela. Watu wa Mungu wanaelewa ninachosema. Yaani wewe kama uelewi hizi lugha ninazoongea, maana yake wewe bado uko mbali sana kwenye haya mambo. Hata kumtafuta Mungu bado hujaanza kumtafuta Mungu. Kama kwenye kumtafuta Mungu kwako haupewi maelekezo ya nini cha kufanya, bado hujaanza vizuri. Na mara nyingi huwa tunapewa maelekezo ya kutoa pesa. Go give an offering. Offering yenyewe hauna. Are you getting the reason why sio sawa wewe kuridhika na kutokuwa na pesa? Are you getting what I'm saying? Somebody is dying somewhere of something, na Mungu angeweza kukutumia wewe kwenda kumsaidia yule mtu. But you can't. Why? Hauna hela. Sema ninakataa umaskini. Ninakataa ukawaida. Sasa kuna mtu nikisema hivi anasema hataki kusema sana kwa sababu anaona yeye, kwa nini uniambie nakataa umaskini, mimi sio maskini? Mtu wa Mungu, sema tu na mimi. Sema tu na mimi, kwa sababu kama sasa hivi hauwezi kutupa dola milioni 1, wewe sasa hivi huwezi kutupa dola milioni 1. Omba haya maombi kwa nguvu zako zote. So, deliverance yako wakati mwingine ipo kwenye sadaka yako. Ndio maana kama ni Mungu amekuelekeza, unasikia agizo kwenye moyo wako la kutoa na hauna pesa ya kutoa, kakope. Umewahi kukopa utoe sadaka? No, siongelee 2000. Sio hiyo ya kusema umekuja kanisani muda wa sadaka umefika ndio unagundua huna hela. Wewe mwanangu unampiga kibomu ambacho mpaka leo hujalipa. Watu mna mioyo. Yaani ulikopa hela sadaka na hujalipa mpaka leo. Humuogopi Mungu na wala humuogopi aliyekukopesha. I'm not talking about that kind of sadaka. Nyie mnasikia? I'm talking about, oya mzee, unaweza kuniazima a certain amount of money kwa sababu umekuwa led kwenye maombi kumtolea Mungu hiyo hela. Hiyo ni number 1 cha kufanya. Number 2, Mungu akikuagiza kutoa kiwango fulani cha pesa, ujue hiyo pesa haiko mbali. Wakati mwingine hata hauhitaji kukopa. Hawasikii. Kwa sababu Mungu hawezi kukuagiza. Haiko kwenye utamaduni wake kudai vitu ambavyo watu hawana. Kwa unaposikia moyoni mwako agizo la kumtolea kiwango ambacho unadhani kuwa hauna, ambacho hauna sio hicho kiwango. Hicho kiwango hakiko mbali na wewe. Kipo somewhere katika roho, ni mahali pa kukikamata tu. Unachohitaji ni imani yako. Believe kwamba you will be able to give that money. Are you getting my point? There is a story katika Biblia. This king. Sura ya 3 ya kitabu cha Wafalme. Utaipata kweli kwa haraka. Wafalme wa pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27. Wait. Yeah, Wafalme wa pili sura ya 3 26 na 27. Maandiko yanasema hivi, kulikuwa na huyo mfalme wa Moabu alikuwa vitani. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Alikuwa wapi? Alienda vitani. Mfalme wa Moabu alienda vitani kupigana. Na maandiko yanasema akapigwa. Hawa adui ambao walikuwa upande wanamuinukia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tusome.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, ameshindwa vitani,
Amefanya nini? Amefanya nini watu wa Mungu? Aha, siku ukiona umeshindwa, Namna mojawapo ya kugeuza kushindwa kwako hii hapa. By the way, uelewe kwamba huyu anayeongelewa sio mcha Mungu, ni mpagani. Yaani mpagani alifanya kitu ambacho mpaka Biblia imeamua irekodi. Just to show you how powerful these things are.
Alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwenye mfalme wa Edomu,
So wanamkabili, akaona anapigwa analemewa, akachukua watu 700 wapite upande mwingine watoroke. Wakabiliane angalau na adui mmoja, wapite waondoke. Ikatokea nini na watu 700 wake?
wala hawakudiriki.
Hawakuweza.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Wakatoka?
Wakatoka kwake
Sasa ukisoma hivi Kiswahili uelewe vizuri. Wakatoka kwake akina nani? Wakarudi mpaka nchi yao wenyewe.
nchi yao wenyewe.
Ngoja sasa nikuoneshe movie. Hapa panatosha. Nani nimtumie kama mfano? Haya, wote mnasinzia basi. Imagine this guy, mfalme wa nani? Wa Moab. Kaenda vitani na Israeli. By the way, Israeli wakati wanaenda kupigana na mfalme wa Moab, waliambiwa mkienda mtashinda. Na Mungu adanganya. Si ndio? Ila wao walipoambiwa hivyo hawakujihangaisha, wakajua si Mungu amesema. Na wapendwa wengi Mungu akiwapaga ahadi imeisha. Kwa wakachukua ahadi ya Bwana wakaenda vitani. Na kweli walipoanza vita wakambomoa mfalme wa nani? Wa Moabu, wakampiga vibaya mno. Ila the scripture says katika kupigwa kwake alipoona hana kitu cha kufanya. Watu wa Mungu, I'm trying to show you kuna kitu unaweza kufanya unapokuwa hauna kitu cha kufanya. Yaani maisha yakikuleta kwenye kibano kabisa, you don't see any way out. There is a way out. And that way out is a giving way. Ni njia ya kutoa. Huyu jamaa akamchukua mtoto wake ambaye ndo angerithi badala yake kuwa mfalme. Hakumchukua mtu mwingine yeyote. Akamchukua mwanae, akamning'iniza ukutani, akamtoa sadaka. Hivi unaelewa uzito wa hiyo statement anayoiweka hapo jamaa? Yaani hiyo sio sadaka tu peke yake, ni statement. Mtu ambaye anatoa mtu anayefuata baada yake kuwa mrithi, maana yake ni nini? Maana yake ni kusema hivi, sina cha kupoteza. Kwa sababu kama kuna cha kulinda ilitakiwa kuwa ni huyu. Kwa kile cha kulinda ndio akakichukua akipoteze. Akapoteza alichotakiwa kulinda. There is a moment kwenye maisha unatakiwa uweze kupoteza kitu pekee ambacho unatakiwa ukilinde. Kupoteza kwa maana ya kukitoa kama sadaka. Bwana akaja kwa Ibrahim akasema hivi, nipe mwanao. Akumalizia tu kusema nipe mwanao. Alihakikisha anamkumbusha Ibrahim kwamba huyo mtoto ambaye namtaka ni mwanao wa pekee. Yaani Mungu ndo anamsaidia Ibrahim kuona jinsi ambavyo hiyo sadaka sio sadaka nyepesi. Yaani ni kama anampa sababu za kwa nini hataki kutoa. Yaani anaigumuisha. Give me your only son, your only son. Kitu pekee cha kulinda ndo ambacho Mungu anakidai. There is a moment kwenye maisha. Haziwagi nyingi sana hizo moments, lakini there are moments kwenye maisha Mungu anakujaga kudai kitu ambacho kwa kweli uko tayari kukilinda kwa moyo wako wote na kila kitu chako. Unasema this one I cannot let go. Mara pap katoka likotoka, anakuja kumdai the love of your life. Hivi vitu ni vigumu sana, kama tu love of your life huwezi kumtoa. Hivi vitu huwezi. Hivi. Love of your life mwenyewe. Kuna mtu alivyo na akili mbovu hapa, anafikiri na justify kumwacha mume wake au mke wake. Wewe ole wako. Sema I am offering my husband as a burnt sacrifice. I offer him. Kuna mlango mmoja tu wa kuingia. You're in. God give you grace. Are you getting what I'm saying? So check this man. Alipotoa alichotakiwa kulinda, what happened? What happened? Alipotoa cha kulinda, maandiko yanasema hivi, kwa sababu tu ya ile sadaka. I don't know aliyepokea ile sadaka ni nani, kwa sababu sio Mungu wa Israeli. Kwa sababu Mungu wa Israeli hapokei sadaka za watu kama sadaka. Yaani hauui mtu mtoe kama sadaka kwa Mungu wa Israeli. So obvious, hili ni tendo alilifanya kwa maana mbili. Kwanza, kuamsha morali ya askari wake.
Namba mbili, kama sadaka kwa miungu yake. Miungu yake ikapokea sadaka na ikashinda juu ya watu ambao walikuwa na unabii kutoka kwa Mungu. Kwenye Biblia Mungu aliwahi kushindwa na miungu. I know, najua hilo neno ni gumu kiasi gani, ila kwenye Biblia kuna wakati Mungu aliwahi kushindwa na miungu. Sio kwa sababu hana nguvu kuliko hiyo miungu, lakini kwa sababu wanaotembea na hiyo miungu walijidhabihu kuliko wanaotembea na yeye. Na anayeshinda sio mwenye Mungu mkubwa, anayeshinda ni anayejidhabihu sana kwa Mungu wake. That is why kuna watu wana ambacho wewe unasema sio miungu, wamepotea, wamefanya nini, lakini wanafanikiwa kwenye njia wanayopita. Why? Sio katika ukubwa wa Mungu wao, ni katika ukubwa wa dhabihu wanazozitoa. Watu wa Mungu, anayeiwezesha miungu kuwa na nguvu sio miungu, ni wale wanaotembea nayo kwa ukubwa wa dhabihu na sadaka wanazotoa. You getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Yo, sadaka yako inautia nguvu ulimwengu wako wa roho kukupambania. So this guy, kwa mujibu wa ufahamu wangu, Israeli walitakiwa walivyopewa neno la unabii kwamba mnaenda kushinda, they should have done something. Wao sadaka yao ilikuwa wapi? Walienda tu kwa imani katika unabii, hawakwenda katika mwitikio wa sadaka. When God gives you a word, Mungu akikupa neno, that is why tunatolea sadaka. Ushaona makanisa mengine, mchungaji akiwa anahubiri hivi, akipiga kitu ambacho mtu anaona hiki ni cha kwangu, anachukua sadaka anaenda kuiweka madhabahuni. So unaona hiyo iko kwenye makanisa mengine, ni sisi ndo tui practice hapa, lakini iko mahali pengine. Waelewe wanachofanya. This is what they are doing. They are saying that prophecy, I connect with that kwa offering yangu. Can I show you something? You know, nadhiri. Nadhiri ni kitu unachotoa baada ya Mungu kuwa amefanya ulichosema, akifanya utamtolea sadaka, si ndio? Praise the Lord. Unaweka nadhiri, unasema Bwana ukinifanikisha nitafanya hivi. Powerful, si ndio? Do you know what is even more powerful kuliko hiyo? Bwana utanifanikisha, kwa hivyo ninakutolea sadaka hii. Did you hear that? Kuna mmoja anasubiri Mungu amfanikishe, na Mungu akimfanikisha atoe sadaka. Kuna mwingine ameamini Mungu atamfanikisha, na imani yake anaiambatanisha sio na ahadi ya sadaka, kwa kutoa sadaka sahihi. Can I take it a little bit deeper? If you prayed, a brother will come. I thought atakuja leo kwa sababu Mungu alimpa neno la kufanya na sisi jana. Tuko kwenye maombi somewhere. We are praying for the church. Tumekuwa tukiomba hii wiki nzima. Tumekuwa tukikuombea sana, big time. Hallelujah. Big time. Tunachojua kufanya sisi ni kukuombea kuliko kukuhubiria. If you think we are good preachers, then I want you to know, tunakuombea kuliko tunavyokuombea. Tunakuombea kuliko tunavyokuhubiria. Kazi yetu ni kukuombea zaidi. Hallelujah. Si upokee majibu ya maombi yako. Hallelujah. So we were praying and this is what God told him. Haya, atakuja kusema mwenyewe. Kwa mfano, nimeona nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, tuache hiyo, hiyo atakuja kusema mwenyewe. Mungu anatutendea mema ili kanisa mwaka huu. Nakwambia kweli. By the way, turn around. Geuka uangalie hizo nafasi zilizo wazi. Sema hizi nafasi zinajaa mwaka huu. Kwa jina la Bwana Yesu. Oh, believe me, I'm telling you. Hizi nafasi zinajaa. Praise the Lord. For example, if I am praying for, kama ninaombea tenda fulani. Sasa hiki ninachokwambia sio sheria. Ukikichukua kama sheria umeisha. Yaani ukikichukua kama sheria umekwisha, hakitakuletea matokeo. Sio kanuni, yani sio shurutisho unalowekewa. It's a revelation. Kwa mfano kama naomba Mungu anipe tenda fulani, alafu nikajua pasi na shaka yoyote kwamba hiyo tenda nimeipokea katika roho. Kuna vitu viwili naweza nikafanya. Number one, nikijua nitalipwa kiasi gani kwenye ile kazi, ninaweza kumtolea Mungu fungu la 10 la hiyo kazi kabla sijaipata hiyo kazi. Kuna vitu ukifanya kwa ufahamu, hamna namna hicho kitu kinaweza kikakutoroka katika roho. There is no way. Ukifanya kwa ufahamu lakini.
Ndio maana nimekwambia usichukue kama agizo, kwa sababu kama, did you get what I'm saying? So remember what my point was. Sadaka yako ni namna yako ya kugeuza mambo. So where is my money? The enemy is playing with your money. Why? Kwa sababu anajua sadaka yako ni namna ya kuyasaidia maisha yako. Unaona hii theme, where is my money? Ni kama pesa ilitakiwa kuwa iko mikononi mwako ila hauioni. Pesa ilitakiwa kuwa kwenye maisha yako, then you don't see that money. Why? I'm giving you reasons why you don't see that money. Kabla nianze kukwambia where your money is. Kwa sababu najua nilichokuwa nimeintend leo ni kuja kukuonesha namna adui anavyotempa. Sio sababu, nitaka nikuoneshe namna adui anavyozuia uchumi wa watu na to pray about how to pray about that. Lakini let me just create this in you. Why it is important upambanie wewe uwe na pesa. Did you get that? Sema na mimi, where is my money? And you know why you don't see your money. Si ndio watu wa Mungu? I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. For the sake of time, I just going to give you one more thing, then we pray. Why? Why adui hataki uwe na pesa? Why? Ni kwa sababu wewe ni wakala wa kingdom advancement. Kingdom advancement ni nini? Wakala wa ustawi wa ufalme. Tusitumie hilo neno. Anataka tu usiwe na pesa za kutoa kwenye ufalme. Why? Why? Really, why? Why? This is why. Tukianza kutembea na Mungu, kadri tunavyomachua kwenye kutembea na Mungu, tunaanza kugundua sio issue tu ya nini wewe unapata kutoka kwa Mungu. Ni issue pia ya wewe unafanya nini kwenye ufalme wa Mungu. Si ndio watu wa Mungu? Isn't that true? Na interest ya ulimwengu wowote ule wa roho, ulimwengu wowote ule wa roho, unapopick watu wa kutaka kutembea nao, mara nyingi huaga sio kwa sababu huo ulimwengu wa roho unataka kuwafanyia hao watu kitu fulani. Ni kwa sababu ulimwengu wa roho unataka kuwatumia hao watu kufanya kitu fulani. Are you seeing the difference? Watu wa Mungu, hallelujah. I want us to pray. Wewe mtu wa Mungu, hivi haikuumizi kuona kwamba nyumba za starehe ni nyingi na zina hali nzuri kuliko nyumba za ibada? Hivi vitu unatakiwa kuwa unaviwaza. Juzi tukiwa tunaomba, tumepita mahali usiku. If I gave you the name, you would know the place. Lakini tumefika pale, tukaingia ndani. Hallelujah. Tuliingia sehemu ambayo wewe sikuruhusu kaingie. Kwa sababu sisi tulienda mle kufanya jambo. Unajua askari wa vita, intelligence, sia. Tunaingia maeneo ya hatari. Hivi nyie wana mngetukuta usiku tunavyoomba, huwezi kujua kama ni Pastor Elly. Ah, kinawaambia. Yaani ukutana na mimi mtaa usiku. Tunasema ila kaka Mwamba kanafanana na pastor. Huwezi kujua kama ni sisi. Tumeingia huko ndani, it is night. Tukaendelea endelea mbele. Kwanza jamaa ambao nilienda nao pale wakaniambia, mchungaji. Ambia, may the Lord give you strength. May the Lord give you strength. Now, two things caught my attention. Kwanza, three things caught my attention. Number one, watu tuliowakuta pale asilimia 90 ni wazungu. Nikawa najiuliza Waafrika wako wapi? Nikagundua Waafrika tunaogopa sehemu nzuri. Oya, blaza wabongo mnaogopa sehemu nzuri wabongo. Wabongo nyie hata ukiwa na hela unaenda kula sehemu ya ovyo ovyo. Yaani kwenye taifa letu hili hili zinajengwa sehemu nzuri ambazo watu wanaojaa kule ni watu wa nje tu, wabongo hapo. Kweli nyie hamna hela ya kwenda kula pale?
We, acha kuogopa sehemu nzuri. Jifunze kwenda hata kunywa maji. Hawakatazi. You see, hivi vitu tunavyoongea hivi, kuna watu. Nyie mnanisikia nyie? Jifunzeni kwenda sehemu nzuri. Una shida gani wewe kila sehemu unaingia sehemu zenye moshi tu? Yaani ukienda kula, unakula sehemu ambayo unatoka una moshi wa jikoni. Utafikiri na ulikuwa unapika. Kila siku ukiingia sehemu ya kula, lazima uingie sehemu ambapo unatoka moshi. Yaani wewe na mpishi tofauti yenu ni ndogo. Why? Watu wa Mungu, there are places you go to worship God kwa kula starehe. Kula raha ni kumwabudu Bwana. I knew I would get an amen. Shalom. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Take yourself out. Are you a criminal? Why are you hiding yourself inside like you? Are you a criminal? Unatafutwa na jamhuri. Yaani wewe ni tuchobingo tutukona, yani crazy places. Wewe ndio uto, yani unajificha ficha. Utafikia Osama. Take yourself places. Na I will tell you what, mtu wa Mungu. Sio kwamba zina bei kubwa kiivo. Bei za kawaida tu ni zile zile tu ambazo unakulaga, ila tu kwa mfano ukizidisha mara kadhaa. Take yourself out, mchukue rafiki yako, hata kama inamaanisha mara mbili, mara moja kila baada ya miezi miwili au miezi mitatu. Kwani nani babu anakudai? Nendeni tu. Just go places. Unajua basi ngoja nihubiri tu neno eti. Naongea mambo ambayo hayana maana. Please, ambia rafiki yako, kama mimi ni rafiki yako, take me out. Umeona akili yake ilivyo mbovu? Si anaelewa out ni wapi, si ndio? Aache kujizima data. Acheni kujizima data. Out sio hapo. Sasa I'm taking you out. Hapo, sio hapo, huko sio out. Hapo ni nje. Kuna tofauti ya out na nje. Two big differences. Two different things. Praise the Lord. So I was just talking to that guy nikasema, where are Africans? Waafrika wako wapi? Why are there not Africans in here? Na unaona hadi wahudumu jinsi walivyo na akili mbovu. Wahudumu na wenyewe ni wabongo. Lakini ukiingia wewe hata hawahangaiki na wewe. Kwa sababu sijui wanaamini umepotea njia. Yaani like they wanaweka weka mambo magumu magumu. Hey, kwa nini umesimama hapo? What do you mean kwa nini umesimama hapo? What is even your problem? Wazungu wako pale wamesimama, why is it not your problem? Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu tumewaonesha hivyo kwamba sisi ni watu wa kuogopa ogopa mahali pazuri. Take yourself out. Wanaume, haleluya. Tafuta suti yako nyeusi. Tafuta kasuti keusi, kanyoshe vizuri, piga na kale kashati keupe ndani, piga na kale katai hapa kale. Tule tunayoishi hapa, tunaitwaje tule, tunaitwaje? Necktie. Piga ka necktie kako hapa hivi chap. Unajua zile sio kwenye movie, sio kwa ajili ya kuigizia movie. Yaani unapoona hiyo ni movie vile, sio kwa ajili ya kwenye movie peke yake, ni maisha yale. Go. Issue itakuwa getini, utaingiaje? Ah, unaingia tu. Kwani wanasema lazima uingie na gari? Yako pale kuingia kwa miguu ni kazi. Kuingia kwa miguu. Utafanyaje? Utaita Bolt. Ita Bolt. Hata kama Bolt hautatoka nayo ulikotoka nayo. Subiri ukishafika pale, ita Bolt. Unaambia tunaenda wapi? Tunaingia humu ndani. Mnaingia. Mnaingia, anarudi. So unamlipa like cha msingi umeingia na gari. Go drink a soda. Go drink a soda. Go eat. And I'm telling you, vyakula vyao ni vibaya kuliko vya mtaani. The truth, vyakula vya mtaani mimi navionaga ni vizuri kuliko vyakula vya sehemu za gharama kubwa. Sijui ni sisi kwa sababu tumeelewa vijijini, I don't know. Kuna kile chakula unakula kile cha mama Aisha huku nani pale hivi.
Kona pale. Mama anapika chakula mpaka unasema alipika akiwa ananijua jina langu na ukoo wangu na kila kitu na test yangu. Yaani kiko custom made. Lakini kule hatufuati ladha ya chakula. Nenda kaushtue mwili wako. Wewe ukiota, unaota unakimbizwa kila siku. Wewe umeota huko sehemu ya kula, yaani kuna mtu amelala hivi. Sasa pasa jana nimeota niko sehemu napokulaga, alafu nyumba ikatuangukia. Wewe hiyo nyumba inaachaje kuanguka nyumba? Sehemu yako ya kula imekaa vibaya vibaya, inaachaje kuanguka? Take yourself out. You are not a criminal. Take your girl out. You are not a criminal. She's not a criminal. Wewe, take your man out. He is not a criminal. Better still, take your shost out. Hakuna raha kama umekachukua kashosti kako umekaenda kuka expose. Si ni kashamba hivyo, kaka expose, kakaoneshe possibilities za maisha. Kapeleke hivi kakapepewe na upepo wa bahari kakiwa gorofani juu mahali ambako ila nimegundua watu mko mwilini sana. Ona hivi wote mmefurahi mnacheka. Nilivyokuwa naongea vitu deep wengine wanaangalia huku, wanaangalia feni, angalia. Yaani ndio maana tunashindwa kwenda sehemu za maana kwa sababu tukiwa tunaongea vitu vya nguvu hivi. Mambo deep ya kiroho unapotea. What is your problem? Adhimia to treat yourself good. Kwa sababu nimekuja kugundua mtu wa Mungu, hela kama hazitoshi. Sijasema. Sijasema. Where is my money? What was I saying? Hivi nimefikaje kwenye hizo point? Point yangu ilikuwa hivi. Point ilikuwa hivi. Sasa nikawa naangalia wale watu wanachofanya mle ndani. Jumla ya vitu wanavyofanya mle ndani. Beautiful places, expensive places. Watu wako wana spend dollars of money. Wana spend hela mle, wana spend hela mle, wana spend hela mle. And I am thinking, upande mwingine nawaza nasema, why don't we have beautiful churches like this one? Yaani kwa nini tuende sehemu kama hizo tukute speaker nzuri kuliko zilizoko kanisani? Why? Kwa nini tuende sehemu hizo mtu akae kwenye kiti comfortable kuliko anachokalia kanisani? Mtu kanisani anakalia kiti ambacho anawaza kama ibada itaisha au kitavunjika katikati. Like the chair is not yani uelewi kiti kama kinataka kuvunjika kama yani uelewi. Ndio viti vya makanisani hivi. Why? Are you okay unapopita sehemu unakuta kanisa watu wanasali kwenye kanisa limezungushiwa viturubai? Alafu ulivyo na akili mbovu wewe na wewe unaungana na watu wa dunia unasema hivi kanisa na vyenyewe vya mtaani hivi. Don't vikanisa vya mtaani. Vikanisa vya mtaani. Wewe mwana wa Mungu unaongea maneno kama hayo. What is your problem? Why are you comfortable kukuta watu wanasali chini ya mti? Watu wako wanapiga makofi ibadani. Hawana speaker, my brother, hawana speaker, hawana mic. Now I will tell you something. Waliojenga sehemu za starehe sio watu wa makanisani. Ni watu wa ulimwengu huo. Si ndio? Watakaojenga nyumba za ibada nzuri sio watu wa kwenye starehe na hivyo vitu vya huko. Ni watu wa ndani. Ndio maana watu wa ndani tunapaswa kuwa na hela. That is what I was trying to say. Tukitumiwa pesa na wapagani kwa sababu wamekuwa guilty na wanataka wasionekane wamemsahau kabisa Mungu, tukaridhika. It is an error. Ufalme huu utawezeshwa na wana wa ufalme huu. You must be rich for the kingdom. Kuna wachungaji leo hawana nyumba za kukaa. Vijijini huko watu unakuta pastor anakaa nyumba inavuja, pastor anakaa nyumba inavuja. A pastor ana watoto, nyumba inavuja. Utumishi ni mgumu. Wewe Mungu angetia pesa nzuri mikononi mwako, kwa nini usijengee wachungaji nyumba? Nenda vijijini huko, fanya survey, inua nyumba zenyewe za vijijini, unaweza ukainua hata nyumba 50. Your life is meaningful. Maisha yako yana maana. Imagine huko huko mjini, unajua umejengea pastors 50 vijijini nyumba za kukaa. Imagine that. Imagine the peace that you have. Do you know kuna makanisa siku akipata speaker moja, siku akipata speaker moja inalia kabisa hivi du na mic.
Hey, hizo nyimbo zitakazoimbwa humo ndani siku hiyo. Kuna makanisa wanatumia miti. Yaani wamekaa hivyo, wametumia miti, wamekaa. No chairs. Atakayesaidia sio mpagani. Atakayefadhili miradi ya ufalme ni wana wa ufalme. That is why you must get rich. I'm giving you another reason why you should be aggressive kwenye kutafuta pesa. Whether ni kwa bidii, ni kwa mipango na kwa kutumia nguvu za kiroho. Mungu akufanikishe haraka kwa sababu kuna urgency ya wewe kusimama kwenye nafasi yako ya uwajibikaji kuleta mabadiliko kwenye mwili wa Kristo. Can I pray for you? Can I pray for you? In the coming 10 minutes, we'll be praying. Please be on your feet. In the coming 10 minutes, we'll be praying. In the coming 10 minutes, we'll be praying. What are you going to pray? Kwa sababu ya muda nimeshindwa kufika mahali ambapo nilitaka nikufikishe kwenye hizo points za vita za kiroho, lakini I want you to pray. I want you to ask God, umuombe Mungu aitie nguvu mikono yako kifedha. I know you're doing good kwenye maisha. It's okay, hongera, but you can do better. Praise the Lord. Inua sauti yako sema, Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Fedha na dhahabu ni mali yako.
Fedha na dhahabu ni mali yako.
Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako.
Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako.
Ninainua sauti yangu katika maombi leo kwa imani kabisa katika jina la Yesu.
Nainua sauti yangu katika maombi leo, kwa imani katika jina la Yesu.
E Bwana, itie nguvu mikono yangu, tia nguvu maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, tie nguvu mikono yangu, tie nguvu maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, ninakuinulia sauti yangu kwa imani katika jina la Yesu.
E Bwana, kuinulia sauti yangu kwa imani katika jina la Yesu.
Tia nguvu mikono yangu, tia nguvu maisha yangu katika jina la Yesu.
Itie nguvu mikono yangu, tie nguvu maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, baraka yako inayotajirisha, inayowafanya watu kuwa na nguvu kifedha, inifanye kuwa na nguvu kifedha mwaka huu, e Bwana, katika jina la Yesu, kwenye kazi zangu, biashara zangu, vyanzo vyote vya mapato yangu, tia nguvu mikono yangu, tia nguvu maisha yangu, niinuke kuwa na nguvu kifedha kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watu wangu, kanisa langu, taifa langu.
Baba, baraka yako inayotajirisha, inayofanya watu kuwa nguvu kifedha, inifanye kuwa na nguvu kifedha mwaka huu, e Bwana, katika jina la Yesu. Kazi zangu, biashara zangu, vyanzo vyote vya mapato yangu, tia nguvu mikono yangu, tia nguvu maisha yangu, niinuke kuwa na nguvu kifedha kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watu wangu, kanisa langu, taifa langu.
E Bwana, tia nguvu mikono yangu, tia nguvu maisha yangu, tia nguvu maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, tia nguvu mikono yangu, tia nguvu maisha yangu, tia nguvu maisha yangu katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana akufanikishe mwaka huu. Mwambie Baba, kwa ajili ya ufalme ninayaleta maisha yako kama wakala wa ufalme, ninayaleta maisha yako kama agent wa ufalme wako, wa advancement ya ufalme. Ninaomba katika jina la Yesu. Pray, my sister, my brother, pray. There is no way. Hakuna mtu ataomba haya maombi kwa niaba yako. You must pray. It is you. It is you to pray. It is you to pray. It is you to pray. Mungu ayasikie maneno yako kutoka kwenye moyo wako bila kuwekewa whatever. Just pray, just talk to your God. Mashakrota patamaridis. Levrodia gabonde kuribas kataparida. Lezo shakatabara nekota paradia. Lizoja alebrokotobonde katia patash. Lezokota preketemandosh katapata. Lakata pregobana kapia katuza jeda. Wana wa ufalme watafadhili miradi ya ufalme. Wana wa ufalme watafadhili miradi ya ufalme. Wana wa ufalme tutafadhili miradi ya ufalme. Bwana, nipe kufadhili miradi ya ufalme. Nipe kufadhili miradi ya ufalme katika jina la Yesu. Nipe kufadhili project za ufalme. Project zote za ufalme. Project zote za ufalme. Mayakato yatapayabalagaba. Leko parimonte ketebore bashakata. Yakatobreneke pore kapakata badaba. Yakato jakataba. Mwambie Baba, ukinifanikisha nitafanya kwa ajili yako. Ukinifanikisha nitafanya kwa ajili yako. Ukinifanikisha nitafanya zaidi kwa ajili yako. Ukinifanikisha nitafanya zaidi kwa ajili yako. Kama una shauku ya kuwa agent wa ufalme huu wa Mungu, mwambie Baba, ukinifanikisha zaidi nitafanya zaidi. Oh, katapaya parasheketebede. Shakata parobeko tapakata patabaya. Jaleko preketene mosakata. Musa akasema hatujui Bwana atadai nini kutoka kwenye mikono yetu.
Mwambie Baba, nilete mahali ambapo chochote utakachodai kitakuwa kiko tayari. Chochote utakachodai kitakuwa kiko tayari. What is it? What is it? What is it? What do you want? Bwana, siku ukitaka mtu akukujengea kanisa, yeye peke yake, nilete mahali pa kuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Siku ukitaka nisaidie yatima, nisaidie wajane, nijengee wajane nyumba, nisomeshe yatima. Siku ukitaka nifanye kitu fulani, Baba, ninaomba niimarishe kufika mahali ambapo utakachodai kitapatikana mikononi mwangu. Oh, yala mana maya kataba yadabaya lekotapata paribasko patakada lezoja ale prokopeliga baska pataba. Kwa ajili ya watu wa nyumba yangu, kwa ajili ya familia yangu, Bwana fanikisha njia yangu, Bwana fanikisha njia yangu, Bwana fanikisha njia yangu, nifanikishe katika uchumi na fedha. Redo shakataba ya badabaya. Oh, yeah. Maya kata ya bashakata baya badabaya gada. Yekopane katapadibo sakata badabayata. Lekopana kataparadiga baloko pashakatapata. Lekapore monteketori mashakatabadia. Ligo baroko pokatamanta yagaba. Yekadabo ikatamanda kayatuja. Lekopari monteketemene kayakatada. Lizokotopori manteketerebo shakata. Yakata brekete kapori bagatabada. La ando brakapila gabagada. Lekoma shakatabade agadas katabade. Hallelujah. Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila kinachozuia, kila anayezuia katika roho au katika mwili, kila anayezuia ustawi wangu, pesa yangu, utajiri wangu na mali yangu, katika jina la Yesu ninamwangusha sahihi.
Kila kinachozuia, kila anayezuia, katika roho au katika mwili, kila anayezuia ustawi wangu, pesa yangu, utajiri wangu, mali yangu, katika jina la Yesu ninamwangusha sahihi.
Anguka kwa jina la Yesu.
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 Anguka kwa jina la Yesu. Sema kila roho na kila mifumo ya kipepo inayoshindana na uchumi wa kanisa, uchumi wa wana wa Mungu, kwa jina la Yesu.
Anguka kwa jina la Yesu. Kila roho na mifumo ya kipepo inayoshindana na uchumi wa kanisa, uchumi wa wana wa Mungu, kwa jina la Yesu.
Ewe mifumo miovu, anguka kwa jina la Yesu.
Ewe mifumo miovu, anguka kwa jina la Yesu.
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 Sema ninainuka mwenye nguvu kinyume na kila kikwazo.
Ninainuka mwenye nguvu kinyume na kila kikwazo.
Ninainuka mwenye nguvu kinyume na kila kizuizi kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu.
Ninainuka mwenye nguvu kinyume na kila kizuizi katika uchumi wangu, kwa jina la Yesu.
Ninafanikiwa, ninafanikiwa.
Nafanikiwa, ninafanikiwa.
Malaika wa Bwana wenye nguvu wanisaidie mahali ambapo mapepo yameshindana na mimi, nguvu za giza zimeshindana na mimi.
Malaika wa Bwana wenye nguvu wananisaidie mahali ambapo mapepo yanashindana na mimi, nguvu za giza zinashindana na mimi, nguvu ya Bwana, nguvu ya malaika iende pamoja na mimi kunipa ushindi katika jina la Yesu.
Nguvu ya Bwana, nguvu ya malaika iende pamoja na mimi kunipa ushindi katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kila mifumo ya kipepo ya dunia inayoshindana na ustawi wa wana wa Mungu, haribika, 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 haribika.
Katika jina la Yesu. Kila mifumo ya kipepo ya dunia inayoshindana na ustawi wa wana wa Mungu, haribika, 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 haribika.
Sema katika jina la Yesu, tunaita uchumi mkubwa ndani ya kanisa, tunaita uchumi mkubwa kwa Wakristo, pesa nyingi kwa wana wa Mungu, kwenye biashara zao, kwenye ajira zao, wafanikiwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Tunaita uchumi mkubwa ndani ya kanisa. Tunaita uchumi mkubwa kwa Wakristo, pesa nyingi kwa wana wa Mungu, kwenye biashara zao, kwenye ajira zao, wafanikiwe katika jina la Yesu.
Kazi yao isiwe bila faida, kazi yao isiwe bila faida.
Kazi yao isiwe bila faida, kazi yao isiwe bila faida.
E Bwana, tumia kazi yao, tumia kazi zao, tumia uchumi wao, tumia biashara zao kuwaimarisha kifedha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana, tumia kazi yao, tumia kazi zao, tumia uchumi wao, tumia biashara zao, kuimarisha kifedha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema tunabariki baraka biashara zote, tunabariki biashara zote za wana DOC na rafiki zetu wote, tunabariki biashara zao zibarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunabariki biashara zote, tunabariki biashara zote wenye DLC na rafiki zetu wote, tunabariki biashara zao zibarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunabariki ofisi zao, kazi zao, vyanzo vyote vya mapato ya wana DOC tunavibariki, tunavibariki, tunavibariki katika jina la Yesu.
Tunabariki ofisi zao, kazi zao, vyanzo vyote vya mapato na DLC tunavibariki, tunavibariki, tunavibariki katika jina la Yesu.
Omba kwa dakika moja. Matakabaya badabaye zemosa katabayaba.
Boshe makana rabosa intaramayeke raboshe ke makana rabosa rianta.
Praneko pakata badabayaba. Bwana, watoto wako wanapotoka kuanzia kesho kwenda kwenye kazi zao, kwenda kwenye biashara zao, walio katika elimu, walio katika maeneo mbalimbali, Bwana wafanikishe, Bwana wafanikishe, Bwana wafanikishe. Malaika wako waende pamoja nao, wakiwapa kushinda, wakiwapa kuweza. Biashara zilete matokeo, ajira zilete matokeo, promotion zitokee, kuzidishwa kutokee, maongezeko yatokee katika jina la Yesu.
Yes.
Ninaweka madai ya kuongezeka kwao katika kazi, kuongezeka kwao katika biashara, vipato vyao viongezeke, vipato vyao viongezeke, ajira zao wapate promotion, waongezewe mishahara, wapate ajira bora zaidi katika jina la Yesu.
Rabosa. Yes.
Baba, ninaomba milango ya fedha ifunguke mbele yao, ifunguke mbele yao, bidhaa zao ziuzike, wapate madili makubwa ya kifedha, wapate madili makubwa ya kibiashara in the name of Jesus.
Amen. Yantaramayeke raboshe ke makana rabosa.
Mayakata maya mashakata bayaba. Maloko pakata manama ya seketebe.
Yamayeke raboshe ke makana
Katika jina kula weza la Yesu, mwambie Baba asante kwa kujibu maombi yangu. Mshukuru Bwana.
boshe ke makana rabosa.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante Bwana, asante kwa maongezeko, asante kwa kubariki kazi zetu Bwana. Tunakushukuru kwa wingi wako Bwana, asante kwa wingi wa mema yako Bwana.
Oh,
Pesa zetu nyingi ziko kwenye mikono yetu, nasi Bwana tumezipokea. Raboshe kema kana rabosa riama yeke Bwana, sisi ni wenye nguvu kifedha. Rianta rama yeke raboshe kema kana rabosa
Yesu.
yeke.
Wola mayana mayana mama mama. Yesu, Yesu. Yesu,